Moja, mbili, tatu.
Pamoja na maelekezo hayo, na wataka wakuu wa wilaya kwa kushirikiana na wakurugenzi kulipa uzito swala la utambuzi, usajili na utoaji wa vitambulisho. Hili nimelisema mwanzo kabisa. Kuto kuliona hili swala kwa seriousness wake, kwa umuhimu wake, ni kuto kuzingatia maelekezo na miongozo aliyotoa Mheshimiwa Rais. Ikiwa yeye mwenyewe amelitolea miongozo na amelisimamia kwa karibu na amelitolea maelekezo mpaka kwa wakuu wa mikoa, alafu sasa huko chini nyinyi mnalifanya kama lina hiari, mimi nadhani hiyo ni jambo la hatari sana. Kwanza ni jambo ambalo limewekwa kwenye ahadi za ilani ya uchaguzi wa chama chetu ya kusaidia makundi mbalimbali kupata fursa mbalimbali.
Kwa sababu lengo kubwa la kufanya huu usajili na kuwatambua ni ili kujua idadi yao wako wangapi, ili serikali iweze kufanya mpango maalumu kwa ajili ya kuwatengea maeneo waweze kukaa sehemu rasmi. Kwa sababu wakiwa wamekwisha kukaa katika sehemu rasmi na wana vitambulisho, maana yake kwao inakuwa ni rahisi sasa serikali kuweza kuwasaidia kutokana na fursa mbalimbali ambazo serikali inazitoa, lakini pia na taasisi mbalimbali. Kwa mfano, sasa hivi katika zoezi ambalo tunaendelea nalo, tunataraji huenda mwezi wa kwanza wakawa katika hatua ya kuanza kuomba mikopo ambayo imewekwa maalum kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambayo itatolewa na benki. Na kwa mfano kwa sasa hivi benki ambayo iko tayari imeshaingia kwenye makubaliano na serikali ni benki ya NMB kupitia hii mikopo ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Hii ni mikopo ambayo ina masharti nafuu na ina riba ndogo. Riba yake ni ile isiyozidi 7%.